Siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi? Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa.
Hii ingine ya William Ruto imebaki tu mwaka mmoja, next year tumalizane na rais, tumpatie two term. Akipata next year hivi, mimi ni fireman, ni mimi na goal. Katika mpira wa soka ama mpira wa miguu, mchezaji ambaye anapewa mpira ni yule ako karibu na goli. Wacha kuchokora, wacha kupiga mpira ukirudisha nyuma, na fireman ako karibu na goli hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati next year tunapatia rais bosi wangu two term, alafu fireman ako hapo, goalkeeper hakuna, goal iko wazi, fireman ako na mpira, alafu kuna mtu yetu anapiga mpira akirudisha nyuma. Watu ya Igembe mtakubali? Mtakubali apige mpira nje kwa sababu ya kisirani, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya wivu? Hapana. Mchezaji aliye karibu na lango ndio anapeangwa mpira, ndio apige mara moja, ateremushe, tuingize bao. Niseme nisiseme? Ni leo si leo?
Unajua, nimesikia viongozi wengi wanatuambia ati kujenga barabara si ya maana, kutengeneza kilimo si ya maana, kutengeneza matibabu si ya maana, kutengeneza masomo ya watoto wetu si ya maana. Sasa mimi nawauliza, so ni nini ya maana? Watueleze. Because they are saying development is not necessary. Ati wananchi hawana haja na kutengenezwa kwa barabara. Ati wananchi hawana haja na kuwa na madawa na SHA ndio iweze kulipia hawa gharama ya hospitali. Ati wananchi wanasema ati hawana maana na mambo ya stima. Mimi nashangaa hawa viongozi wanaishi nchi gani? Kwa sababu kila sehemu ya Kenya mimi nimetembea, wananchi wako na haja na barabara na stima na maji na masomo ya watoto wao na madawa kwenye hospitali zao. Ni kweli ama si kweli? So hawa viongozi ambao wanatuambia ati hawana mpango yeyote, hawana mpango ya maji, hawana mpango ya matibabu, hawana mpango ya masomo ya watoto wetu, hawana mpango ya barabara, ati wanataka kuongoza Kenya. Sasa nyinyi my friends, yani mnatubeba ufala kiasi gani? Yaani nyinyi hamna mpango yeyote, alafu mnataka kuongoza nchi yetu. How? Sijui kama tunaelewana. Kwani wanaona sisi ni watu hatuelewi maneno? Ndio unajua wengi wao hawataki tuwaulize. Mimi nimejaribu kuwauliza maswali. Nimewaambia mimi na nyinyi niko tayari kushindana na nyinyi. Mtuambie mpango yenu tofauti na ile mimi niko naye. Mtuambie sera yenu tofauti na ama bora kuliko ile mimi niko naye. Mtuambie ajenda yenu ya maendeleo better than the one we have, so that the people of Kenya wanaweza kucompare. Wanasema hapana, Ruto must go. Sasa mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja, kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana, kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja, na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi? Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika.
Si ndio? Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake. Wananchi wako na akili, wanajua kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono, lazima ukuwe na mpango, ndio tushirikiane sisi wote tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wametuchagua maisha yao inabadilika. Tusiweke siasa, vitina, sarakasi, ukabila, chuki. Wananchi wakishaamua, sisi wote tunatembea pamoja, kwa sababu tunataka, lengo letu kama viongozi ni kuhakikisha ya kwamba maendeleo inapatikana, Kenya inabadilika, maisha ya wananchi inabadilika na taifa letu linasonga mbele. That is our commitment as leaders. Bungoma tume
Mimi ndio Deputy President wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, tukitoka hapa, tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati kuna watu sijui wanasema namna hii, sijui namna ile. Unajua, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kuongea na siku ya kunyamaza. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku, unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya
Kenya cannot account for what we did with previous sales of Safaricom shares. Hata Kenya Airways, in the past, government sold Kenya Airways shares. We cannot account for what we did with that money because we used that money to pay salaries, to buy vehicles for government officials, for recurrent expenditure. So we cannot trace what happened to the proceeds of the sale of Safaricom shares twice in the past and the sale of Kenya Airways shares in the past. This time round, the money that we are collecting from the sale of government stake, we are not using it to pay salaries. We are not using it to buy vehicles for government officials. We are not funding recurrent expenditure. We are taking it direct to the National Infrastructure Fund, which is governed by an independent board, and their work is to use that money to build roads, to build dams, to build railways, to build airports. We cannot, again, use the proceeds of government stake in government-owned entities for recurrent expenditure. And that is the difference between President Ruto and previous administrations. That is the difference. Lakini wale wanapiga kelele saa hii hawatuambii ile pesa iliuzwa ya Kenya Airways zamani ilitumiwa kufanya nini? Pesa ile iliuzwa ya Safaricom zamani, we can't account for it. We don't know what it did. Going forward, all money raised through capital markets from government-owned enterprises will go directly to the National Infrastructure Fund to build infrastructure projects that can turn around the economy and take Kenya to the first level.
Hii ingine ya William Ruto imebaki tu mwaka mmoja, next year tumalizane na rais, tumpatie two term. Akipata next year hivi, mimi ni fireman, ni mimi na goal. Katika mpira wa soka ama mpira wa miguu, mchezaji ambaye anapewa mpira ni yule ako karibu na goli. Wacha kuchokora, wacha kupiga mpira ukirudisha nyuma, na fireman ako karibu na goli hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati next year tunapatia rais bosi wangu two term. Alafu fireman ako hapo, goalkeeper hakuna, goal iko wazi, fireman ako na mpira.
Alafu kuna mtu yetu anapiga mpira akirudisha nyuma. Watu ya Igembe mtakubali? Mtakubali apige mpira nje kwa sababu ya kisirani, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya wivu? Hapana. Mchezaji aliye karibu na lango ndio anapeangwa mpira, ndio apige mara moja, ateremushe, tuingize bao. Niseme nisiseme? Ni leo si leo?